La Dar es Salaam na viunga vyake kesho litakuwa na shughuli moja tu kuu ya burudani pale Leaders Club, nayo ni tamasha la Kili Music Tour mwaka 2013 ambalo limesheheni wasanii nyota kibao wa Bongo wanaofanya vizuri kwa sasa katika tasnia ya muziki. Tamasha hili ambalo limeweza kukonga nyoyo za mashabiki wa burudani katika mikoa kadhaa lilipofanyika, sasa limerejea kwenye kitovu cha burudani, nazungumzia Dar es Salaam, ili kutoa burudani ya uhakika ya muziki wa kikwetu kwetu. Katika kukamilisha burudani hii hapo kesho jukwani watapanda wakali kama Fid Q, Roma, Nay wa Mitego, Madi, Mzee Yusuf, Kala Jeremiah, Lady Jaydee, Linex, Ben Pol, Professor J, Joe Makini, Mashujaa Band na Diamond kuifanya Jumamosi kuwa ni aina yake. Kama kawaida, tamasha la Kili Music Tour litaanza saa 10 jioni kwa pale Leaders Club kwa kiingilio nafuu kabisa cha shilingi 2500 tu, na unakabidhiwa bia bora moja ya Kilimanjaro bure. Tunaburudika pamoja mwanzo hadi mwisho, muziki mkubwa na DJ mkali. Inakuhusu wewe mjanja na mpenda burudani. Kumbuka Kili Music Tour kwetu kwetu, usikose kesho Jumamosi saa 10 jioni. Chezea.
Wanachora picha mbaya ina noma, baadaye watajua nani anasonga.
Baada ya ukimya wa siku nyingi, yule mkali wa miondoko ya genge nchini Kenya, Jua Kali, ameanza rasmi zoezi la kukusanya madashosti ambao ni walimbwende kutoka kampuni moja jijini Nairobi nchini Kenya, tayari kwa ajili ya kufyatua kichupa chake kipya. Jua Kali ameeleza kuwa kichupa hicho kipya kimebatizwa jina la Jiachilie, akimshirikisha msanii wa kike chipukizi anaitwa Jovial, mkazi wa huko Mombasa, ambaye ni hivi karibuni tu amejiunga na lebo hiyo ya Calif Records. Mkali huyo ambaye hakika anawekeza nguvu zake nyingi kwa ajili ya kichupa hicho kipya, pia anatarajia kutoa albamu yake mpya ndani ya mwezi huu wa Septemba. Jua Kali, Chezea, baba yao.
Kimbia, wachore mtu wangu jisaidie, watoke mtu wangu jisimamie, wanaweka chini ndio afili wapo juu.
Mwigizaji nyota wa filamu Nicole Kidman amegongwa na baiskeli wakati akirejea kwenye hoteli aliyofikia akitokea kwenye onyesho la mavazi ya Calvin Klein hapo jana, ikiwa ni sehemu ya wiki ya mitindo ya New York. Nicole alianguka sakafuni baada ya kugongwa na baiskeli hiyo ambayo ilikuwa ikiendeshwa na mapaparazi aitwaye Carl Wu aliyekuwa akimfukuzia ili kumpiga picha. Polisi wamesema ilibidi kuitwa gari la wagonjwa ambapo Nicole alitibiwa majeraha madogo, ambapo taarifa zaidi zinasema Nicole anatarajia kumfungulia mashtaka paparazi huyo. Paparazi asijaka kuondoe kama Princess Diana vile.
Yo, yo, what up Tanzania? It's the boy Pancho Latino Mafia kutoka base. Napenda kuangalia E-Newz ya EastAfricaTV. Fine.
Okay, ni burudani burudani hapa EastAfricaTV. It's me Dominic Nyalifa, Chezea Nyalifa. Ni siku nzuri ya Friday, ni burudani ya kikwetu kwetu, au sio? Katika Hala 5 yetu kwa siku ya Friday hapa kuna washikaji wenu wametokelezea, wanasema Hala 5 kwa wanafunzi wote wa Form 4 Standard Secondary School na wana East Africa wote, thank you. Kuna dogo hapa kabeba mdoli wake, sijui ni King Kong. Ni anasema mimi ni Rajab wa Kimara, nampa Innocent Last Way, Getu Mama Tendwa, Jengo na Godfrey wawe na maisha furaha na yenye baraka tele. Chezea Nyalifa, wewe utajenga nyumba kwa toothpick. Nyie mna vibomu nyie. Kuna brother mwingine anasema hi guys, what's up? It's me Emmanuel Mwalongo from Dom TZ. You're watching E-Newz na Dominic Nyalifa. Hala.